Mambo vipi mtazamaji wa Biomedia Channel popote uliko, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwa ajili ya mwanafamilia na mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Tuko na stories za moto sana ambako Mange amepotezea Recho Dangwa kutekwa, lakini atoboa siri muda sio mrefu wa Tanzania mtajua nini kilichokuwa kinamfanya awe bize. Karibu kufahamu habari za wanaharakati. Ni Mange Kimambi ambaye ameweka chapisho kwenye mtandao wa kijamii likionyesha anarudi kwa moto na radi pia. Mange amesema kuna sababu ambazo zilimpelekea kupunguza kasi yake kwenye mitandao ya kijamii kwa mantiki ya kupigania haki kwa Watanzania, na amewaahidi kwamba anakuja na habari ambazo zitatikisa taifa la Tanzania na serikali husika, na ndiyo kwa maana kwa sasa hajatilia mkazo mchakato wa kutafuta haki. Ni kupitia mtandao wa kijamii wa X, zamani kama Twitter, Mange Kimambi amechapisha chapisho linalosomeka hivi: Hai wa Tanzania, kwa sasa niko busy mno na jambo la msingi. Very soon mtajua nilikuwa busy na kitu gani. So kwa sasa I'm not focused kwa kudai haki, huku kwenye social media nipo busy na pambana kiundani zaidi. Muda si mrefu wote mtajua nini kilikuwa kinaniweka busy, na itakuwa habari njema sana kwa Watanzania, Mungu akipenda. Baada ya ujumbe huo wa Mange kwa Watanzania umezua mijadala mingi sana mitandaoni, wengi wakidai kuwa kama kweli Mange yupo serious na taifa na ana nia nzuri na taifa letu, mpaka leo ni wiki sasa imepita, Recho Dangwa haonekani mtandaoni na amekaa kimya, hakuna kilichoonekana kukiongelewa chochote. Kama anashindwa kumpambania mwanaharakati mwenzie ambao wanaishi wote ughaibuni, ndo ataweza kupambania mamilioni wa Tanzania ambao wako Tanzania na yeye hako nao? Asipoteze muda wake, anajichosha tu. Kwa sasa watu wapo bize na maisha ya kwao. Ukweli ni kwamba mpaka sasa kumekuwa na maneno ya chini chini mitandaoni kufuatia kupotea kwa mwanaharakati Recho Dangwa ambaye amekuwa akipambania taifa kudai haki, na tayari ni takribani wiki sasa hajaweza kuonekana mitandaoni, wengi wakidai kuwa huenda ametekwa na kumuua. Maana si kawaida kutokuonekana, yaani ipite siku Recho Dangwa asionekane online. Kiukweli hofu imezidi kuwa kubwa kwa wanaharakati kuhusu mwanaharakati huyu anaishi nchini Japani. Hata familia yake pia imekuwa kwenye wasiwasi mkubwa sana. So mimi ninatamatisha, tunaendelea kusubiri Mange anakuja na jambo gani. Lakini pia una maoni gani mtazamaji na mfuatiliaji wa Bio Media? Unadhani kwa nini Mange mpaka sasa hajazungumza lolote kuhusu kupotea kwa Recho Dangwa? Je, ni kweli Mange ataweza kuikomboa Tanzania yenye watu zaidi ya milioni 63 kama ameshindwa kulinda kutekwa kwa mwanaharakati mwenzake Recho Dangwa? Lakini pia alivyoahidi wa Tanzania kurudi suni na taarifa kamili. Unafikiri nini haswa pengine ambacho kinaandaliwa? Endelea kutype maoni ya kwako, wakati mwingine tutaangazia.